Simamia. Simamia vizuri tu, tena kwa ubinadamu kabisa. Akitaka kukosa na mimba, hapana. Maelekezo ya injinia sio haya. Yaani tumekopa hii pesa, sio kwamba eti hatutalipa, tutalipa kwa kodi zetu. Kwa hiyo lazima tuisimamie kwa uchungu mkubwa. Sisi kamati ya siasa na jumuiya zote tunaendelea kutembelea hii miradi. Hatutaki tukute miaka miwili ijayo tunaambiwa darasa limeanguka. Ni aibu, unajua? Yaani darasa limejengwa tena kwa mikakati mikubwa alafu linaanguka kwa muda mfupi. Ni aibu. Injinia, ukikosea kwa hili, yaani wewe ndio unaanza kuangaliwa. Mkuu wa shule. Angalia hili ni taasisi lako ndugu yangu. Kama ile mmerekebisha, mimi niwashukuru sana. Niwashukuru sana.
Wewe ngoja, jamvi la madarasa mawili anajaza anamwaga siku 4. Kazi gani inafanyika hapo? Ingekuwa ni nyumbani kwako unafanya kazi ya hivyo kweli?
Yaani pengine mkuu, shida ni kwamba atakuwa na vibarua wachache.
Si ndio ninachosema, vibarua wanao wangapi hawa wanaomletea maji, si wewe unafanya nini? Wewe jamvi gani la madarasa mawili unamwaga siku 4? Alafu tunatetea kazi inafanyika. Kazi inafanyika iko wapi? Tuache hizo bwana, tufanye kazi ya umma.
Nondo zimekuja tarehe 23.
Tarehe 23. Leo tarehe ngapi? 30. Siku 7 zote unambwela mbwela na nondo ziko hapo.
Si niko nafunga mle.
Kufunga nondo kunahitaji kazi gani? Nondo zenyewe za kunyoka tu hivi. Kunatumia wiki ngapi?
Ni siku ngapi nimefunga alafu nimeanza
Ndio nasema siku 7. Kama zimekuja tarehe ngapi umesema 23, si ndio? Siku 7. Siku 7 zote unafunga nondo mpaka leo. Maanake ungefunga siku moja kama ni 24, 25 ungemwaga zege lako, tulikuwa tumeshapanga mawe tayari.
Hamna shida, siku
25 ungemwaga. Leo ungekuwa unainua msingi.
Hiyo nondo hizi za milimita 8.
Nyinyi watu wa namna hiyo ndo hatutaki kuwasikia. Mnatetea uzembe. Kwa sababu gani?
Si kutetea uzembe.
Ndio nasemaje, hata kama ni siku ngapi hizo tatu zimetumika, bado siku 4 angekuwa ameshaanza kuinua msingi, kuinua ukuta. Kwa sababu kusuka nondo kunahitaji nondo zenyewe za kunyoka, hamna za kona, hamna cha nini. Za kunyoka tu huku na huku, na hizi za kukatiza hapa katikati na huko pembeni. Injinia, hebu tuambie, siku zote hizi si wangekuwa wameshaanza kuinua ukuta?
Ni kweli mheshimiwa.
Yaani hapa hamna justification yoyote, hamna uhalali wowote. Huu ni uzembe tu.
Tumeiona miradi hii inayotekelezwa kwa pesa ya mkopo maarufu inaitwa pesa ya COVID-19. Hatua iliyopo sio mbaya kwa wilaya yetu ya Tarime, pamoja na kwamba nimepitia baadhi ya miradi na sio yote, lakini nina wito kwa watu wanaosimamia hii miradi, serikali ya wilaya kwa maana ya ofisi ya mkuu wa wilaya, juhudi walionayo, nimewaona wanazunguka kukagua na kuona hii miradi, waongeze, waendelee kufuatilia hatua kwa hatua. Lakini wataalamu wetu wa halmashauri kwa maana ya mainjinia, ushauri wao kwa mafundi wanaotujengea haya madarasa ni wa muhimu sana. Mafundi wetu hawa wasiposhauriwa mara kwa mara, uwezekano wa kujisahau na kujenga chini ya kiwango upo. Kwa ni waombe tena na tena, ndugu zangu, ninyi wahandisi wetu, endeleeni kukagua hii miradi na kutoa ushauri kwa mafundi wetu. Na mwisho kabisa ni waombe wananchi wetu na hasa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, hii miradi ni ya kwetu na inajengwa kwa fedha ambayo tutailipa, hatujapewa kama hisani. Hapana. Tuendelee kutoa taarifa mahali popote tutakapoona miradi haiendi vizuri, ili sisi viongozi Tufike mara moja eneo lile na kuona ni namna gani tunaweza tukanusuru jambo kabla hapajaharibika. Sio vizuri kuanza kunyoshiana vidole baada ya miradi kuharibika. Ni bora tubanane kwa sasa ili miradi yetu itekelezwe kwa kiwango tunachokitaka. Ninawashukuru sana, asanteni sana.